Mtoto wa Nandy tayari ameshaanza kuwapa homa watu, yaani kwa miaka 3 yake alionayo, lakini tayari kuna baadhi ya watu wakimtazama tayari wanajiona kama ni wajinga fulani hivyo, wanajiona kama wameshachelewa maisha, ama wanajiona kama wanatukanwa na Nandy pamoja na Billnass juu ya mtoto wao. Unajua ndio raha ya kujiandaa kabla ya kupata mtoto. Hatusemi kwamba wote mliozaa mkuwa mmejiandaa, lakini kuna namna fulani hivi Nandy na Billnass ni kama kuna maisha fulani tayari walishamtengenezea mtoto wao ili asiweze kupata shida. Unajua kuna wale wazazi wengine wanasema mimi nitahakikisha mtoto wangu apate shida kama niliyopata mimi. Kwa hiyo ukiishi hivyo kuna namna ukimwandalia mtoto wako mazingira mazuri hata kabla ya kumpata. Yaani kabla ya kushika mimba unajua kabisa kwamba hapa tayari nimeshajiandaa mtoto wangu hatoteseka, na hata ukijifungua basi kuna fungu lake ambalo umemwandalia kwamba ile ni la mtoto tu, basi hakika mambo maisha yatakuwa ni mazuri sana. Moja kati ya mastaa ambao waja wanasema kwamba hakika walijiandaa kwa ajili ya kupata mtoto wala hawakumpata kwa bahati mbaya, basi ni Nandy pamoja na Billnass. Licha ya kwamba Nandy aliolewa akiwa ni mjamzito, lakini tunaamini haikuwa ni ujauzito wa bahati mbaya. Ni mtoto aliyezaliwa akaikuta ndoa ya mama yake na baba yake. Kwa nini nasema kwamba ameanza kuwapa watu homa? Ni kutokana na maisha fulani vya kistaa ambayo mtoto huyu anaendelea kuyaishi. Okay, ni kutokana na maisha fulani vya kistaa ambayo mtoto huyu anaendelea kuyaishi ama anaendelea kuonekana. Ukitazama kwenye Instagram page yake, Naya anaitwa Naya Bill, yani Naya underscore Bill. Mwezi michache iliyopita, of course, kuna video ambayo ilikuwa ikimuonyesha anafungua ama ana unbox simu ile latest version ya iPhone, ile ya orange. Can you imagine, ni milioni something huko, yani ni milioni zake zimeenda huko. Latest iPhone ambayo mama yake anayo, lakini pia yeye mtoto pia anayo ya kwake kama ya kwake. Hapo ilikuwa kabla baba yake hajapata shida. Unafahamu baba wa huyu mtoto, mume wa Nandy, anajishughulisha na biashara pia za kuuza simu, Nengatronics, lakini siku ile ya vurugu za uchaguzi duka lake liliweza kupata shida na yeye, na hapa ilikuwa bado kabisa lakini aliweza kumchukulia mtoto wake simu yenye thamani ya hela nyingi sana. Unajiuliza mtoto anaitumia hiyo simu kwenye nini? Kwenye magemu tu ama ni nini? Kwa hiyo akawa anaifungua hiyo simu ne watu sasa wanaendelea kucomment mpaka leo hii kukutana nayo, kuna comment mpya bado zinazidi kuingia kwenye hii posti. Wengine wanasema jamani jamani jamani, mbona kama ni matusi haya ambayo Nandy unatutukana sisi bana. Yani kuna namna sisi tukiziangalia simu zetu yani hazistahili kabisa kumilikiwa na sisi na utu uzima huu, lakini simu ya milioni 3 milioni 4 huko anamiliki mtoto mdogo kiasi hiko, mbona sasa kama ni kufuru ya hela, ni kufuru ya pesa. Na ukiachana na simu, huyu mtoto amekuwa akipewa zawadi nyingi sana. Yes, amekuwa akipewa zawadi nyingi sana. Ukitazama kwenye peji yake asilimia kubwa yani ni zile ambazo anafungua tu mazawadi mbalimbali, anafungua tu mazawadi mbalimbali kadri siku zinavyozidi kwenda. Sasa amekuwa ni mmoja kati ya watoto ambao wanaishi maisha ya kistaa kuliko watoto wengine. Sasa ngoja nianze kukusomea zile comment kwenye hii post hapa, alafu nitaenda kwenye hizo nyingine watu walivyosema. Unaona, huyu alicomment akasema kuna mimi nahangaika na iPhone 7 tu. Unaona, lakini mwingine akasema ya maisha bana, kuna sisi unazingia WhatsApp, yani unaingia WhatsApp au simu inakupeleka Google, inakupeleka kwenye kamera, inarudi kwenye calculator, mpaka ufike WhatsApp inaanza kuandika na kujizima tena. Mungu nibariki nipate hela za kujikimu, maana umaskini nimeuchoka. Yani kwamba anasema kwamba kuna sisi, yani haya maisha ya kuna sisi ambao tunamiliki simu ambayo tayari imeshaanza kutuchezesha. Unajikuta inawapigia watu hata wewe bila kuwapigia. Yani ushawahi kufikia stage yani simu inakupeleka Google kabla wewe kuipeleka Google. Unabonyeza sehemu nyingine lakini inakupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo anaona kama yani ana maisha fulani hivi ambayo, alafu anamuona mtoto kama huyo anatumia simu ambayo ni mtaji wa biashara mkubwa sana. Mwingine amecomment akasema he, mimi sijui hata harufu ya iPhone, unaona. Lakini mwingine akasema, akacomment akasema alafu kuna mtu anakenua na ana simu imepasuka mbele na nyuma, funga mdomo my friend. Anasema alafu kuna mimi napigania iPhone 6 Plus yangu iwe nzima, kioo kinacheza da. Anasema naya nipe ile ya zamani binti mfalme.
Unaona kuna watu wanamuomba Naya ile simu ya zamani. Na zamani pia alikuwa anatumia iPhone ambayo ndio ilikuwa ina trend kwa kipindi hiko, lakini sasa hivi amepewa hii tena. Mwingine amecomment akasema, "Ee Mungu, gusa moyo wa hawa wazazi wa huyu binti wanipe hela ile ya zamani ya mtoto wao." Unaona, kwa wanataka mtoto, yani ile simu ya yule mtoto ya zamani wapewe hawa. Wao anasema the way alivyoshika baada ya kuifungua, yaani unamuona kabisa ni mtoto ambaye wakishua, yani sio mshamba hata kwenye kufungua, anaweza hadi kufungua simu. Mwingine amecomment hapa akasema ila maisha haya. Huko mwingine alicomment akasema hizi dharau sasa baba Naya. Huyo anasema maisha jamani, mimi ndio bado deni lipo bichi la simu ya mkopo. Lakini ukiachana na hizo, kuna siku ambayo ilipostiwa siku za hivi karibuni, tena this November, ilipostiwa picha naye akiwa kwenye ndege amepiga picha na marubani. Dada Naya, yaani mtoto wa Nandy. Hapo watu wakaja wakacomment akasema jamani, jamani, jamani. Ndio maana hurefuki mwanangu, kubebeshwa mabegi makubwa kama vile unaenda nchi ya ahadi. Mtoto amekuwa na mabegi mengi mengi sana of course, na mabegi hayo ni ya bei kweli kweli. Wengine wanasema naye tayari ameshaenda nchi zaidi ya 10, ila mimi na komwe langu hata Kenya sijafika. Yaani kwamba mtoto mdogo wa miaka 3 kila kukicha na safari za ndege. Kwa hiyo anasema yani tayari ameshaenda nchi kama 10 hivi, lakini mimi yani kuna namna yani hata Kenya tu sijafika na komwe langu. Mwingine amecomment akasema yani kikitoto ndio hata darasa la pili hakijafika, lakini kimeshapanda ndege. Mimi nimemaliza shule lakini ndege naiona kwenye TV tu, sio fair. Unaona, kuna wengine wanajilaumu sana na maisha ambayo wako nayo. Mtu anasema mtu akiwa na hela inabidi umuheshimu sana. Naye shikamoo dada, naomba begi. Yaani kwamba imefikia stage mpaka sasa anamsalimu bana mtoto kwa sababu anaona kama ni mtoto ambaye anaishi kitajiri sana. Huyu anasema dada Naya, unafanya niichukie nchi niliyozaliwa na kukulia. Baba yetu ni mmoja aliyeumba mbingu na ardhi. Why wewe upate mafanikio angali mdogo? Yaani kwamba inakuwaje yani wewe upate utajiri ama ule bata kiasi hiko ungali ni mdogo, sisi watu wazima bado tuna haso. Kwa hiyo ni kama Naya ama mtoto wa Nandy anafanya watu waichukie dunia. Yaani unafanya niichukie nchi niliyozaliwa. Bana, yani inakuwaje hivyo, unaona? Kwa hiyo naye ana maisha fulani hivi ambayo anawapa watu homa sana, anawapa watu stress sana, anawapa watu yani ule msongo kabisa. Lakini pia inafundisha, yes, inafundisha watu wengi sana kuendelea kupambana, yani inawapa ile hari, wanaita ari ya kuendelea kupambana. Pengine Nandy anawafundisha kwamba pate mtoto ama yani kabla kupata mtoto hakikisha unajiandaa, kwa sababu mtoto yani anapaswa aishi vizuri, unaelewa? Licha ya kwamba watu wengi sana wakiona haya maisha kwa watoto wa mastaa wanaona kama yani watoto wa mastaa wanazitumia pesa vibaya. Mfano mtoto anamiliki simu hiyo ambayo ni pesa ya mtaji ya mtu ambaye kweli kabisa ana uhitaji, lakini mtoto anamiliki hiyo simu, shule anayosoma ni shule ya kwenda mbele, unaelewa. Kwenye birthday yake juzi kati alizawadiwa gari la kumpeleka tu shule na kumrudisha. Yani amekuwa na maisha fulani hivi ya ustaa sana sana, na yeye mwenyewe ni mpole maskini, naye haongei wala nini. Anyway, kwa kweli unahisi ni fundisho kwa wazazi na walezi au ni kwamba Nandy anazingua vile vile? Kwa sababu kuna siku ile post ilikuwa inamuonyesha Nandy akimpatia 30,000 mtoto wake pesa ya shule. Kutoka anasema we Nandy, mtoto anakula huko, kila kitu huko, nampa 30,000 ya matumizi. Like serious? Haya sasa. This time anamiliki iPhone ya orange. Embu drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache.